Hukmu ljulusi litashahudi alakhir. Tumekuwa tukiangalia atahiyatu ya kikao cha mwisho. Tumeona ni ruknun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Sasa tunaangalia kikao chake kile cha mwisho, hukumu yake nayo ni nini? Aljulusu litashahudi alakhir, hiki kikao katika atahiyatu ya mwisho, rukunun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kama ilivyokuwa atahiyatu yake ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, pia hiki kikao cha mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Al-adillatu dalili, awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Humaid As-Sa'idi radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema ana uallimukum bi salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anawaambia wenzake, mimi nitawafundisheni swala aliyokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo ikaendelea, wafihi, na ndani ya maneno yake, hata idha kanat rak'atu allati tanqadhi fiha salatu, mpaka inapofikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika rakaa ambayo kwamba ni ya kumaliza swala yake. Ina maana hiyo ni rakaa ya ngapi? Ni rakaa ya nne, amekaa kile kikao cha mwisho. Sawa ya jamaa, mpaka anapofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa ambayo kwamba ni ya kumaliza ndani yake swala, akhara rijlahu lyusra, analichelewesha guu lake la upande wa kushoto, anauchelewesha mguu wa kushoto. Mnajua kuuchelewesha mguu wa kushoto? Inshallah nitawapeni mfano. Wakaada ala shiqihi, kisha anakalia upande ule ambao kwamba ameuchelewesha mguu wake wa kushoto, mutawarrikan, hali ya kuwa upande huo ameutegemea. Thumma sallama, kisha anatoa salamu. Hii inatupa muongozo. Kikao cha mwanzo ukikaa ile atahiyatu, kikao chake iko tofauti na kikao cha pili ambacho unamalizia swala, mkao wake pia uko tofauti. Vipi anachelewesha mguu wa kushoto? Maana yake ule mguu wa kushoto anauingiza, anaupenyeza chini, unatoka kwenye mguu wa kulia, kisha huu mguu wake wa kulia ndio unasimama, alafu hii space ambayo kwamba imeachwa na huu mguu wa kushoto ndio anafanya nini? Anaikalia, anategemea. Ina maana ule mguu pale haupo, kuna nafasi imebaki, yale makalio yake amekalia kwenye ile ardhi. Mmenielewa hapo shekhe? Mmenielewa au mpaka muonyeshwe? Nani ambaye atatuonyesha inshallah? Kijana, hebu njoo tuonyeshe hapa inshallah. Taal huna, hebu tuonyeshe kikao cha mwisho. Mguu wa kushoto unauchelewesha, alafu mguu wa kulia unasimama, kisha ile sehemu uliochelewesha mguu wa kushoto ndio unafanya nini? Unaikalia. Hebu tuonyeshe. Shekhe huyo amefeli. Taal anta, njoo wewe, mimi nataka wanafunzi. Huyu bwana amefeli shekhe. Warina aiwa. Mimi sikuoni huko, huo mguu ni kama hujasimama. Huo umesimama shekhe? Mguu umesimama eh? Unaona huu mguu wa hapa shekhe umetoka kwenye upande wa kulia huko, mashaallah. Sasa hiki ndiyo kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha pili kwenye zile rakaa nne. Tumeelewana eh? Barakallahu fik. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 304. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud, utaipata kwa nambari 730. Thaniyan, sababu yao ya pili, minal ijma'i, tunaangalia dalili kutokamana na makubaliano ya maulama. Katika dalili waliosimama nayo Ya kwamba ni nini? Rukunun min arkani as-sala, ni dalili ya makubaliano ya maulama. Naqala al-ijmaa, amenukuu makubaliano ya maulama ala anna aljulusa fi tashahudi al-akhiri ruknun, kwamba kile kikao katika atahiyatu ya mwisho ni nguzo. An-Nawawi, aliyepokea makubaliano ya maulama hayo ni Imamu Nawawi wa Ibn Hajar al-Asqalani na mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Hao ndo wamepokea makubaliano ya maulama kwamba hicho kikao ni nini? Ni rukunun min arkani as-salah. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 4 ukurasa 107, wa fi Fathil Bari kitabu nambari 2 ukurasa ni 280.